Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili
kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kusujudiwa, unastahili.
Shalom, shalom watu wa Mungu, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy ukiwa na Apostle Johaness John, lakini pia na Pastor Jessica Johannes, na tuwakaribishe kwa jina la Yesu Kristu kwenye ibada takatifu, ibada ya saa 7 za usiku, ibada ya kuona mkono wa Mungu kwenye msako komboa maisha ya watu, msako komboa nyota za watu, msako komboa hatima za watu, msako komboa mafanikio ya watu. Ni lazima ukombolewe, ni lazima ubarikiwe, ni lazima uinuke, ni lazima uangaze kwa jina la Yesu Kristu. Sasa pale ulipo, amsha Biblia yako na tamka maneno haya, na kupa uhakika Mungu anakuwa amesha kupokea na anaenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Popote kule uliko, amsha Biblia yako, iwe ni Biblia kwenye simu, iwe ni Biblia yako yoyote tu ile, amsha juu, tutamke maneno haya. Hii ni Biblia yangu, mimi ni kile inachosema, mimi nina kile inachosema, ninaweza kufanya kile inachosema. Leo naenda kufundishwa neno la Mungu, naamini 100%. Ubongo wangu uko makini, moyo wangu unapokea, naamini sitobaki kama nilivyokuwa. Kwa jina la Yesu Kristu, amen. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba unaweza ukute unaishi duniani, kumbe maisha unayoyaishi umebadilishiwa. Hufanikiwi, upige hatua, kazi zinakataa. Au inawezekana unataka cheo, cheo huwezi ukapandishwa kila siku. Au inawezekana ni kazi, kila ukipata kazi, kazi inaenda. Unapata kazi, kazi inaenda. Au unaomba kazi, miaka nenda rudi, wewe ni wa kukataliwa tu. Ni kwenye ndoa, unashangaa wewe haupati mchumba. Unahangaika usiku na mchana. Kwa hiyo maswali yanakuwa ni mengi. Mikosi hii kwa nini inanipata mimi? Inafikiaga hatua unaanza kumlaani, unaanza kumkufuru Mungu, unasema kwa nini mimi? Kwa nini mimi napitia shida? Kwa nini mimi napitia changamoto? Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba maandiko matakatifu yanasema, maandiko matakatifu yanasema kwamba utajiri, mafanikio, uzima, vyote vipo kwenye nguvu ya ulimi. Chochote unachokihitaji hapa duniani kipo kwenye nguvu ya ulimi. Leo ukianza kumkiri Kristo, ukianza kumwamini Kristo, ukianza kuishi mapenzi ya Kristo, nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba utabarikiwa na kufanikiwa na maisha yako yote. Kila chochote kilichoondoka kwenye maisha yako lazima kirudi. Ni watu wanakudhulumu pesa, wamekudhulumu mali yako, watakurejeshea watake wasitake. Nataka nikwambie usiku huu kabla ya kuisha, lazima unaowadai miamala itaanza kusoma kwenye maisha, kwenye akaunti zako. Lakini wengine watapiga simu usiku na mchana, hawatolala, hawatosinzia mpaka wafanye jambo kwenye maisha. Inawezekana unatafuta kazi, inawezekana unataka upandishwe cheo, watakupandisha watake wasitake. Unataka mtoto kirahisi tu.
Tafuta mme, tafuta mke, utapata mtoto kirahisi tu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, umeumbika kupata chochote kirahisi. Umeumbika kufanikiwa kirahisi. Umeumbika kustawi kirahisi. Umeumbika nyota yako kuwang'aa kirahisi. Na kila mabaya yote yatakukimbia kirahisi, lakini mambo mazuri lazima ya kuandame usiku na mchana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Ni kwa muda mrefu umelia, sasa kilio chako ni mwisho. Unachotakiwa, amsha kiwango chako cha imani. Anza kumwamini Mungu. Anza kutoangalia tatizo, anza kutoangalia kikwazo, anza kutoangalia changamoto unayopitia. Anza kutobeba mtu moyoni mwako, anza kutobeba shida shida ndani ya moyo wako. Mama mjane aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 hakuangalia damu, hakuangalia mfululizo ule, hakuangalia chemichemi iliyokuwa inamtoka. Alichokiangalia ni kwamba nikasema moyoni mwangu, nikigusa tu pindo la Yesu hakika damu itakauka. Alivyofanya hivyo, damu ikakauka. Na wewe matatizo yale yale yanayokukumba, tamka kwamba leo lazima yakauke na mafanikio lazima yakuandame kila mahali. Chukulia mfano, wanafunzi wa Yesu wako baharini, wapo wanavua samaki. Yesu akatokea akawauliza, je, mna kitoweo leo? Wakamwambia, mwalimu, tumevua hatujapata kitoweo wala hatuna chochote. Akamwambia, twika nyavu zenu kilindeni. Walivyotwika nyavu zao kwenye kilindi, na kupa uhakika walizidiwa na samaki hadi wakaomba majirani. Na wewe mafanikio yanaenda kuzidia hadi uombe watu wakusaidie. Wateja wataminika kwenye biashara yako hadi uombe majirani waje kusaidia wateja. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu kwamba ukitembea kwa neno la Mungu una kila kitu mahali kokote. Ndio maana imani wanakuambia, ukisoma Waebrania 11:1 inakwambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini Mungu anakuambia kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hili tunalokuambia ni neno la Kristo, liamini, litatenda miujiza kwenye maisha yako. Tuangalie maandiko matakatifu. Tuanze na Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na 21. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 20. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mstari wa 21 anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba kwa jina la Yesu Kristo, kama neno linavyosema kwamba matunda ya ulimi wako yatatokana na matunda ya kinywa chako yatajaza tumbo lako, utashiba kwa mazao ya midomo yako. Kwa hiyo leo ukianza kujitamkia mafanikio, ukianza kujitamkia ushindi, ukianza kujitamkia kibali, ukianza kujitamkia kuwezekana, mambo mabaya yote yatakukimbia, magonjwa yote yatakukimbia, vifungo vyote vitaondoka, majanga yote yataondoka, kukosa watoto kutaondoka, kukosa mafanikio kutaondoka, kulia umaskini utaondoka, na utajiri utaanza kugonga hodi kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuanza kutamka baraka kila mahali. Jitamkie baraka. Kuna watu usiowajua wanakutamkia mabaya. Kuna watu hawakeshi usiku na hawalali usiku na mchana, wanazunguka nyumba yako, wako ndani ya nyumba yako, wanatamka laana. Lakini laana za watu wabaya haziwezi kafanya kazi kama wewe unajitamkia baraka. Ukijitamkia baraka una 100% ya kubadilisha kila kitu. Lakini watu wanapokutamkia, usipopokea maneno yao, ukaacha kuishi maneno yao, ukaacha kuyasikia maneno yao na kuyakubali maneno yao, nakupa uhakika maisha yako hakuna kitu chochote kitakachosumbua hapa duniani. Nataka nikwambie hivi, una nguvu ya kufanikiwa, una nguvu ya kustawi, una nguvu ya kuwa mtu mkuu, una nguvu ya kubarikiwa na nyota yako kung'ara hapa duniani. Anakwambia mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Leo ukianza kuona magonjwa yatakuandama.
Ukianza kuona shida, shida, shida zitakuandama. Ukianza kuona matatizo, changamoto, vifungo, magonjwa, matatizo, kukosa watoto, utasa, madeni, hayo mambo yataanza kuandama. Lakini ukianza kuona ushindi, utajiri, kibali, mafanikio, kustawi, nyota kung'ara, kuwapandishwa vyeo, kupata kazi, kuwa mtu mkuu, kulipa madeni kirahisi, kuwa nyota inayong'aa, familia yako kuwa ya baraka, kupendwa. Hebu angalia hicho kitu. Kupata mke au mume kirahisi sana. Nataka nikwambie yale mambo mazuri yote unayoyaona yatakutokea usiku wa leo. Kabla ya kesho kufika, lazima jambo lianze kutokea usiku wa leo. Wewe amini tu. Wewe amini tu. Ndio maana Gairo alipogundua mtoto wake amekufa, akaletewa taarifa. Yesu akamwambia, wewe Gairo, wewe amini tu, mtoto hajafa. Na alipofika tu akabadilisha sauti yake, Gairo akaamini. Na kupa uhakika mtoto akaambiwa, kijana amka, akaamka. Na wewe kila changamoto iliyokuwa inaathiri maisha yako imeondoka, na sasa utainuka na kuangaza. Sasa utastawi na kufanikiwa. Sasa nyota yako itang'aa kila mahali. Sasa utakuwa ni nyota inayong'ara hapa duniani. Watu wa Mungu, tuangalie kitabu cha Waefeso 1 kuanzia sura ya 3 mpaka kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mstari wa 4 anasema, kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kumbe Mungu ametuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo sisi ni bora kuliko fedha, ni bora kuliko dhahabu, ni bora kuliko utajiri wote, Ni bora kuliko wanyama na mimea. Sisi ni bora. Kwa hiyo kumbe umebarikiwa baraka zote, lakini pia umechaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo chochote ulichokifanya kinakuhukumu, anza kukiondoa. Ni kweli umepitia changamoto, ni kweli umetenda dhambi, ni kweli umefanya mambo ambayo mpaka leo yamekuwa ni chanzo cha hukumu. Unahisi kila wakati unajihukumu, unahisi kila wakati una matatizo, unahisi kila wakati wewe ndo chanzo cha matatizo. Acha kujihukumu, kwa sababu yeye ameshasema kwamba ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo lake. Lakini mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, kokote kule uliko duniani, kwamba leo ukianza kumkiri Kristo, ukianza kumkiri Kristo na kumwamini Mungu wa mbinguni, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Na nakwambia sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Mstari wa 6 na wa mwisho anasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, umeneemeshwa. Mtu wa Mungu, una kila kitu unachokihitaji. Mtu wa Mungu, umefanikiwa kuliko kufanikiwa kwenyewe. Mtu wa Mungu, una neema ya Mungu inatembea na wewe. Anza kuishi kwa ushindi, anza kuishi kwa kibali, anza kuishi kwa mafanikio, anza kujiona mtu unayeishi tena, anza kujiona ni mtu usiyeumwa, anza kujiona ni mtu usiye na matatizo, anza kujiona ni mtu usiye na vifungo, anza kujiona ni mtu usiye tasa, anza kujiona ni mtu asiye na magonjwa, anza kujiona ni mtu asiye na umaskini. Wewe ni tajiri kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba umeneemeshwa na kila utakachokitamka chochote hapa duniani, nakupa uhakika utakuwa umekifungua mbinguni. Na chochote utakachokifunga hapa, ukijinenea kwamba mimi ni maskini, ina maana hata huko mbinguni utakuwa maskini.
Lakini leo ukijinenea, mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi nina uzao, mimi nimebarikiwa, mimi sina ugonjwa, mimi sio tasa, mimi sikataliwi, nina kibali, nina vyeo, nina mafanikio, nina ushindi, nina neema ya Mungu. Nakupa uhakika hayo ndo yatakayokuandama usiku na mchana. Leo badili lugha yako, na hakika mkono wa Bwana lazima utende jambo usiku wa leo. Connect, connect mahali kokote uliko, mkono wa Mungu sasa unapita majumbani kwako, sasa unapita pale ulipo, sasa unapita kwenye mwili wako, sasa unapita kwenye fikra zako, sasa zinapita kila mahali. Mkono wa Mungu sasa hivi unafanya jambo kwenye maisha yako, unakuinua kutoka chini, unakuketisha na wakuu. Mungu ameshasema wewe sio mkia, ni kichwa. Hautobaki chini, utapanda juu na wewe utaushinda ulimwengu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu ameshafanya jambo kwenye maisha yako. Wewe password yako ni kuamini tu. Password yako ni kutamka kwa jina la Yesu Kristo, napokea ushindi, na hakika kila kitu kitakuwa cha kwako. Shalom mtu wa Mungu, naamini Mungu ameshafanya jambo. Wewe amini tu, na mkono wa Mungu utatenda jambo leo kwenye maisha yako. Nataka tuinue maombi 12 mbele za Mungu, tumshukuru Mungu wa mbinguni, na hakika leo anatenda jambo, anakubadilisha, anakuketisha na wakuu, anakuponya, anakupatia watoto, anakupatia kibali, anakupatia cheo, anakupatia utukufu wake unaenda kuonekana kwenye maisha yako. Wewe unachotakiwa ni kupandisha kiwango chako cha imani tu, sio kitu kingine. Imani ni kuwa na uhakika. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Imani ni kutembea na majibu ya maswali yako. Imani ni kuwa na ATM, unaenda kuchomoa pesa tu kwenye akaunti ya pesa. Imani ni kuwa na ni kutembea na visa, umeshapewa, umeshakatiwa visa, wewe ni kusafiri tu kwenda nje. Imani ni ujauzito, umeshapata mtoto. Imani umeshatengenezewa cheo, kazi, biashara imeshastawi, wateja wameshazidi. Imani ni kuwa ni uhakika. Tembea na uhakika kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope cha mchawi, usiogope cha mshirikina, usiogope cha mtu yeyote anayekutamkia mabaya. Yule anayetamka anajipalia makaa, yule anayetamka anajiumiza mwenyewe, yule anayetamka mabaya juu yako anajitesa mwenyewe. Wewe tamka baraka, wabariki maadui, wabariki watu wa giza, wabariki, bariki, bariki, bariki. Unapobariki yule adui unamkalia makaa, unampalia makaa kwenye kichwa chako. Usiogope jambo lolote, na hakika mkono wa Mungu lazima uonekane kwenye maisha yako. Tuinue maombi 12 popote pale ulipo duniani. Upo China, upo Japani, upo Amerika, upo Afghanistan, upo Uganda, upo Kenya, upo Mozambique, mahali kokote ulipo, upo Tanzania, upo South Africa, upo Japan, mabara yote duniani, mabara yote duniani, bara la Asia, bara la Afrika, bara la Amerika, bara la Europe, bara la Australia, kokote kule, amsha maombi yako, tunaenda kuyainua mbele za Mungu, tunaenda kumshukuru Mungu, na hakika mkono wa Mungu utaenda kubadili historia ya maisha yako. Maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaamsha maombi 12 kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina lako Yesu Kristo tunatamka, Baba wa mbinguni, maombi 12 haya tunayainua mbele zako. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu ubarikie, Mungu uokoaye, Mungu ufanikishaye, Mungu utajirishaye, Mungu ufanyie mambo makubwa.
Kwa neema yako.
Kwa jina lako Yesu Kristo tunakushukuru na kutukuza, tunakuinua na kutukuza kwa jina lako Yesu Kristo.
Asante kwa uweza wako. Tunakushukuru Bwana, tunakusujudia Jehova.
Tenda miujiza, ishara na maajabu, inua na kufanikisha kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, asante Mfalme,
Fanya mambo makubwa, Bariki Baba watu wako, bariki wana wako Baba, wawako kule kokote waliko, Tanzania waliko, Afrika waliko, Ulaya waliko, mahali kokote waliko Baba, kwa mkono wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako, kwa kibali cha jina lako, tenda miujiza, ishara na maajabu.
Baba, Baba, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye Baba utendaye kila heshima, Baba Baba Mungu mwenyezi, Mungu mwenye uwezo, tunaomba baraka zako Baba, tunaomba
Bariki wana wako Bwana, tendea wana wako Bwana, fanikisha wana wako Bwana, wajibu maombi yao Bwana. Wanaotaka watoto Baba kawatendee, wanaotaka utajiri Baba kawatendee, wanaotaka vyeo Baba kawatendee, wanaotaka kufanikiwa Baba kawatendee, wanaotaka watoto Baba kawatendee, wanaotaka kustawi Baba kawatendee, wanaotaka wokovu Baba kawatendee, wanaotaka kulijua jina lako Baba kawatendee, wanaotaka kupona magonjwa Baba kawatendee, magonjwa kansa Baba kawajibu, wenye matatizo mbalimbali Baba kawaepushe, kila chochote kibaya kikaondoke kwenye maisha yao, lakini mambo mazuri yakawaandame kwenye maisha yao kwa jina lako Yesu Kristo.
baraka Mungu wangu zikaambatana Baba Mungu saidia heshima Baba, kawajibu Baba, watendee Mungu, watendee Mungu, watendee Baba, kawatendee Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, watoto wako wanao wanahitaji ya wanahitaji msaada
Madeni yao yote wakayalipe kirahisi, na wote wanaowadai wakawalipe kirahisi sana, na mambo mazuri yote yakawaandame kwa jina la Yesu Kristo.
wanahitaji msaada Baba Mungu, ukawajibu maombi kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako Mungu mfalme wa wafalme, Jehova, ukawatendee ukawatendee Mungu, ukajibu ombi la kwanza.
Utukufu wa Mungu Baba ukawazidi kuandama, kibali chako Mungu kikazidi kuandama kokote walikoinua maombi yao. Mungu kawajibu, Mungu kawafanikishe, Mungu kawatendee, Mungu kawafanikishe kwa utukufu wa jina lako.
Tunaleta ombi la pili, tunaleta ombi la tatu, tunaleta ombi la Baba Mungu mwenyezi, rehema, Mungu utendaye miujiza, Baba mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, tunaleta ombi la kwanza Mungu, tunaleta ombi la 12.
Tunaleta ombi la pili, tunaleta ombi la tatu, tunaleta ombi la nne, tunaomba ombi la tano, tunaleta ombi la sita, tunaleta ombi la saba, tunaleta ombi la nane, tunaleta ombi la tisa, tunaleta ombi la 10, tunaleta ombi la 11, tunaleta ombi la 12.
Baba kawatendee, Baba watendee kwa utukufu wa jina lako Mungu, kawatendee.
Baba wa jina lako Yesu Kristo, Baba kawajibu kwa jina la Yesu Kristo, Baba kawajibu kwa jina la Yesu Kristo, kawaokoe kwa jina la Yesu Kristo, kawafanikishe kwa jina la Yesu Kristo, wakainuke na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, wakawe nyota inayong'ara kwa jina la Yesu Kristo, wakafanikiwe na kustawi kwa jina la Yesu Kristo, wakawe ni chumvi ya ulimwengu kwa jina la Yesu Kristo, wakawe ni taa ya kuangaza kwa jina la Yesu Kristo, wakawe na kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Onekana Bwana Yesu, ukawaponye watoto wako wanao. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Baba Mtakatifu, Mfalme wa wafalme, Jehova Nisi, Jehova Shali, Mungu ukawajibu sawasawa na neema yako, sawasawa na mapenzi yako Bwana.
Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakutukuza kwa kuwa umejibu, kwa kuwa umetenda, kwa kuwa umeokoa.
Baba Mungu mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye Baba Mungu mtakatifu, Baba tunakuomba Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Jehova.
Toa shukurani, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru, shukuru, shukuru kokote uliko, kokote unakosikiliza, mshukuru Mungu. Umeshapokea, umeshajibiwa, umeshajibiwa, umeshatendewa, umeshafanikisha.
Asante mfalme wa falme, asante Mungu wa miungu. Baba tunakushukuru jioni hii ya leo.
Shukuru, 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 tamka shukuru, tamka shukurani, tamka shukurani, tamka, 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 tamka.
Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunasema asante.
Mwinue, glorify Lord Jesus, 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 the glory to God Jesus, glorify God Jesus, glorify Lord Jesus, glorify, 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 glorify.
Baba mfalme wa falme, Muumba mbingu na nchi, umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi mpaka muda huu. Umerinda uzao wetu, umerinda watoto wetu, umerinda watumishi wa Mungu. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, Baba tunakusujudia.
Tunamtukuza, tumtukuze, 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 tumtukuze Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mungu mtakatifu, Mungu mwenyezi, Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, Baba Mungu mfalme, Yesu Jehova Nisi, Jehova Shali.
Yesu ufanyie mambo makubwa, Yesu ufanikishaye na kuokoa. Tunakutukuza na kuinua, tunakutukuza. Wewe ni Yehova Nisi, Yehova Aba, Yehova Shalom, Yehova Nisi, Yehova Mungu wa Mungu, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mwenye nguvu na mwenye kibali, mtukufu na mwenye kibali.
Baba tunasema asante kwa neema yako, asante kwa matendo yako makuu. Asante asante Jehova, asante mfalme, asante Mungu mwenye nguvu.
Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakuinua.
Baba tunakutukuza, tunakuinua, tunakusujudia wewe mfalme wa wafalme.
Pokea shukurani, pokea utukufu, pokea kuinuliwa, pokea kutukuzwa.
Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa amani.
In Jesus mighty name.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, tujitamkie baraka kwa muda mfupi ili Mungu akajionekanie. Na baada ya kutamka baraka, tutabariki maji yetu na Mungu wa mbinguni tutamsujudia mara tatu, na hakika atatenda jambo kwenye maisha yetu. In Jesus name.
Amina.
Baba, tunatamka baraka, baraka za uzao, Baraka za mafanikio, baraka za kustawi, baraka za kuinuka na kuangaza, baraka za kufanikiwa na kufanikiwa, kuandamwa na utajiri na mafanikio.
Baraka za kustawi, baraka za kuinuka na kuangaza. Baba, tunapokea baraka kila tutakachokianzisha Bwana
Kila utakachokianzisha, mtu yeyote anayesikiliza, kikastawi na kufanikiwa.
kikastawi kwa utukufu wa jina lako Baba.
Na watamkia baraka, na watamkia kustawi, na watamkia kufanikiwa, na watamkia kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi.
Tunaachilia baraka juu yao, tunaachilia baraka juu yao, tunaachilia baraka.
Maisha ya kimungu yakawaandame, ila maisha yasiyo ya kimungu yakawakimbie.
Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, baraka zako zikatawale, baraka zako zikatawale katika maisha yao.
Imani ya kimungu ikawaandame, ila imani ya kutokuwa ya kimungu ikawakimbie. Mambo mabaya yakawakimbie, mambo mazuri yakawafanikishe.
Baba Mungu Mwenyezi, asante Mfalme, asante Mungu wa mbinguni.
Wakatafutwe na kazi, wakatafutwe na vyeo, wakatafutwe na utajiri, wakatafutwe na mambo mazuri, wakatafutwe na utajiri wa mataifa.
Baba, tunakushukuru, tunapokea baraka, tunapokea baraka kwa utukufu wa jina lako Yesu, kwa utukufu wa jina lako Baba Mungu Mtakatifu,
Utajiri wa mataifa ukawaandame na kuwafanikisha. Mambo makubwa yakawagongee milango, yakawagongee hodi, lakini mambo mabaya yakafunge milango na kufunga virago na kukimbia.
Mungu
Kwa jina la Yesu Kristu, umebarikiwa, umestawi, umefanikiwa, nyota yako inang'ara, maisha yako yanang'ara, utukufu wa Mungu uko juu yako, kibali cha Mungu kiko juu yako, utafanikiwa kirahisi. Mambo mazuri yatakuandama na kutokea kwa ghafla, lakini mambo mabaya yote yatakukimbia kwa ghafla, in Jesus mighty name. Hallelujah. Amen. Nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba kokote uliko, mahali popote ulipo duniani kote, umebarikiwa, umefanikiwa, umestawi na nyota yako imeng'ara. Acha kulia, anza kuamini. Acha kuwa na pressure, acha kuona matatizo, anza kuona ushindi, anza kuona kibali, anza kuona mafanikio, anza kujiona ni mtu unayeishi tena. Usimwogope adui, usimwogope shetani, usiogope tatizo. Tatizo lako lina utajiri wako, tatizo lako lina mafanikio yako, tatizo lako lina kila kitu unachokihitaji hapa duniani. Dunia inaongozwa na watu wenye imani. Dunia inawatajirisha watu wenye imani. Dunia inawafanikisha watu wenye imani. Dunia inawaponya watu wenye imani. Na Mungu wa mbinguni anatenda hayo kwa kuwa ukiwa na imani una password ya kufanikisha kitu chochote hapa duniani. Mtu wa Mungu umebarikiwa. Sasa tukupe ratiba ya sala yako ya kujiweka karibu na Mungu, lakini pia na maombi yako ya kujiweka na Mungu. Ratiba ya sala mbele ya Mungu ni saa 12 alfajiri. Unasali Baba yetu uliye mbinguni mara 9. Inapofika saa 9 alasiri unasali Baba yetu mara 9. Inapofika saa 12 za jioni unasali Baba yetu mara 9. Lakini pia inapofika saa 7 za usiku kuna msako komboa maisha ya watu, biashara za watu, nyota za watu, hatima za watu, na kila cha kwako kilichoondoka lazima kikuandame kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia kila Jumapili kuanzia saa 12 mpaka saa 12 za jioni ni mfungo mtakatifu. Tutaenda na mfungo huo mpaka nikiwaambia sasa inatosha. Lakini kwenye mfungo huo lazima umshukuru Mungu tu, usiombe jambo lolote. Maombi tutakuwa tunayaombea saa 7 za usiku. Saa 7 za usiku kwenye msako komboa maisha yako. Lazima kila kilicho chako kirudi na kibaya chote lazima kikukimbia kwa jina la Yesu Kristo. Lazima nyota yako ing'are. Lazima mafanikio na utajiri vikuandame. Lazima mambo mazuri yakuandame. Madeni unayodai muda mrefu lazima ulipwe kirahisi. Lakini kila aliyekudhulumu hatolala, hatosinzia mpaka alete utajiri wako. Lakini kila chochote kilichochukuliwa cha nguvu za giza kwa nguvu za giza lazima kirejeshwe kwa baraka za Mungu. Baraka za Mungu hutajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Lakini Jumapili tutakomboa nyayo zetu kwa kuchovya miguu kwenye mafuta ya upako. Ukichovya mguu kwenye mafuta ya upako utabarikiwa kwa uzao, na Ashera akamnena utabarikiwa kwa uzao. Malango yako yatakuwa ya chuma na shaba. Lakini pia anakwambia kadri ya siku zako na nguvu zako zitaongezeka, lakini utapata kibali Mbele ya ndugu zako, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kila kitu unachokifanya, utakuwa na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nikwambie mtu wa Mungu, jiconnect na madhabahu hii, kwa sababu mkono wa Mungu uko live, nguvu za Mungu ziko live, utukufu wa Mungu uko live, na kibali cha Mungu kiko live. Shalom mtu wa Mungu, Mungu akulinde, akubariki na akufanikishe mahali popote ulipo. Amsha simu yako, amsha maji yako, amsha mafuta yako, ni yabariki kwa jina la Yesu Kristo. Na hakika katumie, na mkono wa Mungu lazima utende jambo kwenye maisha yako. Tunaenda kutamka baraka, kwa sababu kama Mungu alivyosema, baraka za Mungu hutajirisha na wala hazichangamani na huzuni. Amsha maji yako na mafuta yako ni yabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amsha simu yako ni bariki kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo natamka baraka, baraka za kazi, baraka za kustawi, baraka za kufanikiwa, baraka za kuinuka, baraka za kuangaza, baraka za kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara. Maji umepokea baraka, mafuta umepokea baraka, na simu umepokea baraka. Hamtokuwa simu ya kawaida, hautokuwa maji ya kawaida, na hautokuwa mafuta ya kawaida. Utakuwa ni maji ya baraka, mafuta ya baraka. Utatembea na nguvu za Mungu kutenda miujiza, ishara na maajabu. Utafanya mambo makubwa kwa mtu huyu kuliko kawaida. Nyota yake itang'ara, maisha yake yatang'ara, na atafanikiwa kuliko kawaida, na maisha yake lazima yafanikiwe. Stawi, fanikiwa. Mafuta umepokea upako. Nisikilize mafuta, nisikilize we maji, nisikilize we simu. Hamtokuwa vifaa vya kawaida, mtakuwa ni vifaa vya baraka ya Mungu, kwa sababu baraka ya Mungu inatajirisha wala haichangamani na huzuni. In Jesus name, amen. Nenda katumie maji hayo, katumie mafuta hayo. Simu yako utashangaa, simu za kazi zinaandamana kwenye simu yako, simu za vyeo zitaandamana kwenye simu yako, lakini pia uzao utaongezeka kwenye maisha yako, utajiri wa mataifa utakuandama. Chukua maji yako, pita ndani ya nyumba yako, pita kwenye uwanja wako, pita kwenye biashara yako, pita kwenye gari yako, pita kwenye nyumba yako, pita kwenye kila kitu chako, mwagia maji ya baraka, changanya na mafuta kidogo, na kupa uhakika unatenda ishara ya mbinguni, na Mungu lazima aonekane kwenye maisha yako. Kila chochote cha giza kilichofunga maisha yako kitajuta kwa nini kilifunga maisha yako. Kila chochote kilichochota nyayo zako, kilichochukua kitu chako kutoka kwako, kitaanza kujuta na kulia usiku wa leo, kwa nini kilidiriki kufanya hivyo? Lakini kila kilichopotea kwenye maisha yako usiku wa leo kinaanza kurejea. Nataka nikwambie, wiki hii itakuwa ni wiki ya miujiza. Mwezi huu utakuwa ni mwezi wa miujiza. Utapokea mambo makubwa hadi we mwenyewe useme yes, watu waje kukusaidia. Mtu wa Mungu, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka. Sasa chukua hayo mafuta yako, kalambe kidogo, weka kwenye kiganja chako, paka kwenye viganja vyako, kama una siliba kwenye viganja vyako, kwenye dole gumba zako za mikono na miguu. Ukipaka kwenye kiganja chako, ina maana unajifungua kiuchumi. Ukipaka kwenye kidole gumba zako za miguu na mikono, ina maana unatangaza kwamba wewe una sign dole gumba lako, kusaini cheki yako ya mafanikio, cheki yako ya uponyaji, cheki yako ya kupata ushindi na kibali na amani hapa duniani. Lakini mpaka kwenye shingo lako, kama andiko linavyosema, ukisoma Isaya 10:21, amini 10:27, anakwambia itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo unapopaka kwenye shingo lako, unavunja nira na kuharibu na kuondoa mizigo yote isiyokuhusu, mizigo ya umaskini, mizigo ya ukata, mizigo ya kukosa watoto, mizigo ya ukata, mizigo yoyote mibaya ya mambo mabaya itaondoka. Lakini paka kwenye kitovu chako. Kwa nini upake kwenye kitovu chako? Kwa sababu unajitanganisha na kila connection zozote ulizopata kutoka utumboni mwa mama yako tangu unazaliwa.
Ndio maana ukikumbuka kipofu yule alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Kwa hiyo connections zozote zilizofanyika juu yako za mabaya zinakatwa mpaka kwenye kitovu chako, lakini pia mpaka kwenye nyayo zako. Nyayo zako ndo utajiri wako. Nyayo zako ndo zinamiliki utajiri na mafanikio hapa duniani. Ukikomboa nyayo zako, umekomboa kumiliki kwako, na mambo yote mazuri yatakuandama, na kila utakakokanyaga patakuzalia utajiri na mafanikio. Lakini utabarikiwa kwa uzao. Baada ya kubarikiwa kwa uzao, baraka za Mungu zitakuandama. Utakuwa na makomeo ya chuma na shaba, na nguvu zako kadri ya siku zako zinavyoongezeka, na nguvu zako zitaongezeka. Utakuwa mkuu kila mahali, vyeo vitakuandama. Kwenye siasa utakuwa mkuu, kwenye taifa utakuwa mkuu, utakuwa hadi rais. Kwenye jeshi utakuwa hadi amri jeshi mkuu, kwenye wilaya utakuwa hadi mkuu wa wilaya, kwenye mkoa, kwenye taifa utakuwa mchungaji mkuu, utakuwa pasta mkuu, utakuwa nabii mkuu. Kila mahali ukuu utakuandama na udogo utaondoka, kwa sababu Mungu ameshasema utakuwa kichwa, hautakuwa mikia. Utakuwa juu, hautakuwa chini, kwa sababu baraka za Mungu hutajirisha na hazichangamani na huzuni. Shalom watu wa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akufanikishe, Mungu akustawishe, na maji yako yamebarikiwa, mafuta yako yamebarikiwa, na simu yako imebarikiwa. Tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea bila woga wote, tembea una nguvu ya Mungu, tembea kama au unaishi tena, kwa sababu ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 17 anakwambia sitokufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Na mimi natamka kuanzia leo mpaka milele, nasema kwa jina la Yesu Kristo, hautokufa, utaishi, utasimulia matendo makuu ya Mungu. Biashara yako, kazi yako, huduma yako, nyota yako, kila chochote kilicho chako, kazi yako, chochote kile kilicho chako hakitokufa, kitaishi na utafanikiwa na utasimulia matendo makuu ya Mungu. Shalom, na wapenda kuliko kawaida, na wapenda sana, na wapenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.